Wajumbe wengine. Ninaposimama hapa kama ambavyo alivyosema mwakilishi, nina nafasi mbili. Ya kwanza ni mkurugenzi wa halmashauri, lakini ya pili pia na mimi nachangia kwenye group. Kila mwaka toka nimefika hapa Ludewa nimekuwa nikifanya hivyo kwa sababu na imani kwamba sisi sote ambao tuko hapa, hasa sisi watumishi, ni sehemu ya Ludewa. Pamoja kwamba unatoka maeneo mengine, lakini ukishakuwa umeajiriwa hapa manake unawajibika kuitumikia wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo ndio maana pia nashiriki kwenye michango, na kwenye mchango pia nilichangia kwa sababu niliona kwamba hili jambo ni swala linaloenda kugusa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapotoa kwanza ni unachangia kwa nafasi yako, lakini pia ni sadaka. Unatoa sadaka kwa sababu hii inaenda kusaidia watu kupata huduma nzuri za afya, lakini pia kuepusha vifo ambavyo vinaweza vikaepukika. Nina mambo machache ya kuongea kwa sababu naamini kwamba sisi sote ni watumishi, tuna watu ambao wanatusubiri kule kuweza kupata huduma. La kwanza, napenda kutoa pongezi na shukrani kwa group la Ludewa kwa namna ambavyo wamejitoa kuchangisha hii michango. Niseme tu kwamba ni moyo wa kujitoa na kuona kwamba ni muhimu kuchangia, kwa sababu kwenye mchango huo hatulazimishani, lakini mtu anaona atoe kiasi chake cha fedha aweze kuchangia kwenye group ili wanaludewa, kwa sababu hii ni hospitali ya wilaya inapokea watu hata referral kutoka kwenye ngazi za vituo, lakini wanaotibiwa hapa ni ndugu zetu, ni shangazi, wajomba na wengine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, manake tunaonyesha moyo wa upendo kwa ndugu zetu, lakini tunathamini pia kazi ambayo inafanywa na halmashauri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niombe mnipelekee hizi salamu, nadhani nyinyi wawakilishi, lakini kwenye grupu kule mpeleke salamu kwamba ofisi ya mkurugenzi kwa kweli tunashukuru na tumeridhika na tunawapongeza sana. Na kwenye hili niombe tu mwakilishi, nadhani pia kuna maombi ambayo mwishoni nitayatoa, naomba uyafikishe kama ambavyo utakavyowasilisha. Jambo la pili, tumepokea hivi vifaa, ni mahitaji yetu. Tunachoweza kuahidi ni kwamba hivi vifaa mimi pamoja na watumishi wenzangu tutahakikisha kwamba vinatumika kwa lengo mahususi, lakini pia tunavitunza ili viweze kutumika kwa wakati wa sasa na wakati wa baadaye, ili viwe na tija. Hata nyie ambao mmetoa michango kweli mseme kwamba hii michango tuielekeze sehemu ambayo ni sahihi. Naamini na imani kwa watumishi ambao tulionao hapa, hili jambo litaenda kufanyika. Si sawa watumishi? Kwa sababu hao wenzetu wametuchangia, tulikuwa na deficit, wametuchangia. Tuthamini mchango, tuvitunze vifaa vitumike kuleta tija iliyokusudiwa. Na imani kwamba vikitumika hata sisi pamoja kwamba hatujachanga, lakini tutafanyika sadaka kwa wengine ambao tunawasaidia kwa maana ya kuwatibu na waweze kuwa na afya njema. Si sawa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hivi vifaa viko sehemu salama, tutavitumia. DMO yuko hapa in charge, daktari hapa hospitali yupo na watumishi wengine wapo. Lakini unaposhukuru pia wanasema kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee na huo moyo hata mwakani mtakapokuwa mmepanga, nadhani wao mnafanya utaratibu wa kuomba vipaumbele. Sisi halmashauri bado vipaumbele vipo, changamoto bado ni nyingi. Kwa hiyo tutawaletea pia, msituchoke, muendelee kutubeba na kutusaidia, sababu tunaamini nyinyi ni wadau wakubwa kwenye swala la maendeleo. Na eneo hili pia kama ambavyo nilivyosema kwamba sisi kama halmashauri inaendeshwa na watu mbalimbali. Tuna serikali kuu ambayo inafanya jukumu lake la msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiongelea specifically kwenye hospitali hii, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Tulianza hili jengo lilikuwa halipo, tulijenga. Lakini pia tulifanya ukarabati wa baadhi ya majengo. Nyinyi mashahidi, mkitembea hospitali yetu ya wilaya sasa hivi kuna mabadiliko. Tulijenga ICU, ni fedha ambazo zimetoka serikali kuu. Mwaka huu tumepokea milioni 900 ambazo tunaendelea na ujenzi wa majengo ambayo yanaenda kufika mwisho kukamilisha, ambazo tuna wodi mbili za upasuaji, tuna jengo la pharmacy, tuna jengo la mionzi. Kwa hiyo hii yote ni bidii ya serikali kuu kuleta fedha kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini baada ya kuwa tumeona kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha, sisi kama halmashauri tumecomplement effort za Mheshimiwa Rais kwamba na sisi kuna kitu ambacho tumekifanya kupitia mapato ya halmashauri. Kama mnavyoona tuna majengo mapya ambayo tunajenga, lakini kuna yale ya zamani. Kwa hiyo nilikaa pamoja na DMO, pamoja na in charge, lakini pia na watumishi wengine, tukaona majengo yanajengwa mapya, lakini haya yanayobaki yanaleta sura ambayo sio nzuri. Kwa hiyo nilimwagiza DMO, nikamwambia na sisi kupitia mapato ambayo tunapata hospitali tufanye jambo. Tumeanza kurekebisha, unaona hizo nguzo tunarekebisha, kufanya renovation, lakini bati kupaka rangi na majengo mengine ambayo ni chakavu. Lengo ni kuhakikisha kwamba hospitali nzima ifanane. Inawezekana sio kwa upya wa majengo, lakini kwa mtazamo na mandhari.
Kwa hii kwanza hospitali yetu tutakuwa katika mandhari nzuri, lakini pia na watumishi wetu watafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mazuri. Kwa sisi kama halmashauri tumetake effort, serikali kuu imetuunga mkono, lakini pia na nyinyi wadau mnachangia. Kwa hiyo naona kwamba wale stakeholders wote kwa ujumla tunafanya kazi nzuri. Lakini hii kazi inatuhusu sisi. Maana kwenye Biblia wanasema kuna maandiko kwamba nyanyuka, kazi hii na inakuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wadau wa kwanza ni sisi watu wa wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo naomba hii spirit ambayo imeanza tusifike sehemu tukakata tamaa. Najua kuna watu wachache ambao wapinga maendeleo. Na hata mimi kwenye group lile mimi wao siandiki chochote, lakini wanaona kila kitu nakiona pale. Kwa hiyo wachache wasitukwamishe, tusivunjike moyo. Tumeamua kupiga hatua kwenda mbele, tupige hatua. Na hapa Tanzania nadhani ni mashahidi, tuna mifano, niongelee tu wazi. Tuna mifano, kuna mikoa, mfano tu mkoa wa Kilimanjaro. Tunaona kimaendeleo mkoa wa Kilimanjaro umepiga hatua. Yaani hili sio jambo, ni wazi. Wamepiga hatua kivipi? Tukijifunza, wenzetu wana ile tabia ya kurudi nyumbani kuchangia maendeleo ya nyumbani. Si kweli jamani? Si kweli? Inawezekana sisi hatutoki Kilimanjaro, lakini tunaona kinachofanyika mwezi wa 12 huwa tunaona kwenye mitandao, si ndio? Magari watu wanaelekea, wakifika kule wana mikutano yao, wanakaa, wanaanzia. Nimejaribu kufuatilia kwa undani sana, wanaanzia ngazi ya kijiji ya kata kule, wanakaa, jamani, kwenye kijiji chetu kuna changamoto gani? Haya, hapa tunakosa nyumba ya mganga, mganga wetu anaishi mazingira magumu. Changamoto nyingine, mkuu, walimu hawana nyumba za kuishi. Changamoto, wanaainisha zile changamoto. Wale watu ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali wanakaa, haya, hatuwezi kufanya vipaumbele vyote. Leo tunaanza na nyumba ya mganga, zahanati yetu, mganga wetu akae nyumba nzuri. Wanachangishana, wanajenga. Serikali kuu ikileta fedha, wanakuta hawa nao wameshapiga hatua, na ndio maana wenzetu wanapiga hatua. Kwa hiyo kuiga vitu vizuri sio jambo baya, sio jambo baya. Kwa hiyo niombe unipelekee huo ujumbe kwamba mkurugenzi pamoja na timu yake, kwanza tumepokea, tunashukuru, lakini pia nadhani tufikie hatua twende kwenye approach. Na kwa Ludewa, kwa miaka yangu almost 6 niliyokaa hapa Ludewa, kuna watu potential ambao wako nje, tuna watu ambao wako nje wana uwezo, wakurugenzi kwenye maidara fulani, wengine wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo hebu tukumbuke nyumbani, kwa sababu mwisho wa siku sisi hatujui tunafanya kazi katika maeneo, lakini inapotokea mfano mimi hapa nafariki ghafla, tarudishwa nyumbani kijijini. Na ndio mila zetu, si ndio? Sasa ukirudishwa nyumbani kijijini, kule mjini unaonekana maisha yako hivi, kijijini huku unakotoka ni changamoto. Sasa ndio hapo utakimbizana na barabara zichongwe haraka haraka, nyumba ije, yani ni vitu kama hivyo. Lakini wenzetu Kilimanjaro walisha advance. Kwa hiyo mimi nadhani hata pia sisi tunaweza tukaliiga hilo jambo, tukalileta kwenye wilaya yetu, tukasonga mbele. Changamoto za wilayani hapa ni nyingi. Tuna afya hapa leo tunaongea, lakini kuna elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi niko tayari kutoa ushirikiano wa muda wote, tushirikiane na nyinyi wadau, tusiachie serikali maendeleo. Maendeleo ni jumuishi. Kuna serikali, wadau, mimi na wewe, tuchangie maendeleo yetu. Na tukifanya hivyo maana yake tutakuwa tumefika hatua. Na jambo jingine kwenye masuala la maendeleo linamhusu mtu yoyote. Najua kuna changamoto zitakuja, huyu anachangia kwa sababu anataka ubunge, huyu anachangia. Sisi kwenye halmashauri wewe lete mchango. Mimi mkurugenzi nina changamoto nyingi, ukiniletea mchango utapokea kwa mikono miwili. Lengo mimi ni kumsaidia mwananchi aliyeko kule kijijini apate huduma. Kwa hiyo tusisite, maana sasa hivi naitoa hili mapema kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho tuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Nadhani hapa katikati inaweza ikatokea, lakini mimi mkurugenzi niko straightforward, nimejipambanua, nitapokea michango yote. Regardless ni wewe, rafiki yangu, ni adui yangu, mimi nitapokea kwa sababu nataka niwasaidie wananchi wa Ludewa tusonge mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kabla sijamaliza, niwashukuru na kuwapongeza watumishi hasa hapo hospitali ya wilaya. Kazi mnayoifanya ni nzuri. Najua changamoto zipo, lakini katika maendeleo lazima changamoto zipo. Lakini nawapongeza sana, kazi mnayoifanya ni nzuri, kazi ya kujitolea, na tunajua tuna deficit ya watumishi, lakini wengine wanaingia zamu kwa wiki zaidi ya mara moja, mara mbili, tatu, tufanye kazi. Kwa hiyo mimi na appreciate kama mkurugenzi kazi mnayoifanya, tuendelee kufanya kazi, tusikatishwe tamaa katika jambo lolote. Kuna changamoto ikitokea, tunaye kiongozi wenu hapa in charge hapa, lakini pia yupo DMO na mimi mkurugenzi nipo muda wote. Ofisi yangu haina limitation. Mtu asiye kudanganya kufika mkurugenzi paka, mimi ofisi yangu iko wazi. Una changamoto ambayo umeshindwa kuitatua ngazi ya chini, anza chini kwa.
Yuko DMO na mimi mkurugenzi nipo. Fika, eleza sababu yako, iwe ni personal, iwe ni ya kikazi. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasikiliza. Na mwisho niwatakie, tumeanza mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, hatukuonana. Tuombe Mungu atusaidie mwaka twende salama, tuwe na afya njema, tutekeleze majukumu yetu. Asanteni sana.